Sisi tumejiandaa vizuri kama timu na kutoka mwalimu amekuja, kuna morale fulani ambayo ni nzuri, ndio maana hata ukiangalia mechi ya kwanza tumepata matokeo, ila tunajua mechi ambayo tunacheza na Yanga ni mechi ambayo sio rahisi, ni mechi ngumu kwa pande pili, siwezi kusema kwa pande moja, kwa ajili hata sisi wenyewe hatuji tu kuwapa matokeo, tashikeni matokeo, chukueni, kaeni vizuri kileleni, na sisi tutakuja kujitolea, na sisi tunajua mechi sio rahisi, ila mi kama unavyojua mpira wa Jumapili tukijitolea kama wachezaji, yani tukiingia uwanjani tukaonesha ule wa kutaka matokeo tutayapata, lakini tukiingia mule tukaacha kuwa na ile amani ya kutaka matokeo au kinakuwa kigumu. Lakini mi najua tukiingia tukajituma kitimu, kama tunataka matokeo tutapata matokeo. Kwa ajili timu yoyote ikiingia uwanjani kama inataka nini matokeo inayapata. Hata ukiangalia wao walivyoenda Tunisia walijituma kuanzia, ukiangalia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili walikuwa wanacheza vizuri, ndio maana wakapata matokeo. Na sisi tunaweza, kwa ajili tunacheza mpira mmoja na tunajua wana morale nzuri, lakini na sisi tumeshinda mechi iliyopita, morale yetu sio mbaya, so tupo, tutakuja na tutajituma kama wachezaji. Inatuathiri kwa ajili ukiangalia kwa timu yetu na quality ya wachezaji hatustahili kukaa pale. Yaani hata mwalimu alipokuja Meki akatuambia mkijiangalia usoni hamstahili kukaa pale. Unaona kuna sehemu ambayo tunafaa kaa. Ndio maana ukiangalia tulivyofanya vizuri msimu uliopita, tumefanya vizuri mzunguko wa pili kwa ajili timu ilianza vibaya. Lakini hapo inamaanisha wakasajili wachezaji wengine wakaongeza kina Anuari, kina Makame, ukaangalia wachezaji ambao ni wazuri, unaona. Sasa ukiangalia quality ya timu yetu hatustahili kukaa sehemu ile. So Jumapili tunafaa kufanya nini? Kuendeleza ule mwendo ambao tulianza kwenye mechi ya KMC ili tuongeze kupanda nini kwenye nafasi nzuri kama timu kama Kagera Sugar.
Pengine kitu gani ambacho kocha Meki huwa anawasihi zaidi kuelekea katika mchezo?
Coach Meki yani anakupa wewe kujiamini kama mchezaji. Kwa ajili usipokuwa kama unajiamini, ana mwalimu kama hakupi ile confidence. Mwalimu akikupa confidence inamaanisha unaweza ukafanya vizuri na unaweza ukacheza vizuri. So anatupa confidence fulani hivi, unaona eh? Na anatuhamisha nini? Kila mchezaji akuwe na confidence fulani hivi ili afanye nini? Ili akuwe kama anaweza kucheza kwenye ubora wake. Huwezi kusema eti kuna wachezaji fulani kwa ajili wao kama timu mimi nishawafuatilia sana, wanacheza kama unit. Unajua mkicheza kwa umoja matokeo yanafanya nini? Yanatokea. Hawachezi kwa mtu fulani wala mtu fulani, lakini wana umoja fulani hivi. Ndio maana unaweza ukawakuta leo Mairi kama hajafunga huyu atafunga, huyu hajafunga huyu atafunga, watachukua pointi. Unaona? Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuna timu fulani, yani kuna umoja fulani hivi. Sasa hilo linatengeneza timu inakuwa inapata matokeo. So siwezi nikakwambia mchezaji fulani au mchezaji fulani, hamna hiyo.
Sawa, unawaambia nini mashabiki wa Kagera Sugar?
Naambia wasikuwe na hofu, tutacheza burudani nzuri kwa ajili timu yote, timu yetu inacheza, timu ya Yanga nayo inacheza. So mpira utafanya nini? Utakuwa mzuri, ila mimi nasisitiza timu ambayo itaingia uwanjani ambayo itaonesha inataka matokeo itapata matokeo.
Shukrani.
Asante.